Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutinga katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mambo yameendelea kuwa mengi sana na hususan meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ambaye ameendelea kutamba, lakini pia ameendelea na masimango. Sasa alichoamua kukifanya hivi sasa, amekuja na mbinu mbadala kitofauti kabisa. Amekuja na Range Rover yake moja hivi kali kabisa, Range Rover matata kabisa, ambayo nyuma ameweka ubao, kwa maana ameweka kundi A la klabu bingwa barani Afrika, ambapo wapo Young Africans ambao wako nafasi ya tatu, ambao wameshindwa kufuzu kuelekea kwenye hatua ya robo finali la kombe la klabu bingwa barani Afrika kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa kufuatia suluhu ambayo aliweza kuipata, kwa maana walishindwa kupata alama tatu muhimu ili waweze kusogea kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kilichoamua kutokea ni kwamba meneja wa habari na mawasiliano na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameanza masimango yake. Sasa masimango hayo akayaanzia kwanza, akaweka pale ubao wake, akasema kwamba tumefurahi sana kutoweza kufuzu, na ubao ukasomeka vizuri kabisa, ameiweka pale, lakini pia namna ambavyo ameamua kuhakikisha kwamba masimango yanaendelea kwa wananchi, lakini pia wananchi wanasemwa vizuri kabisa kutokana na kutoweza kufuzu ama kutoenda kwenye hatua inayofuata ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini Simba Sports Club akiwa ameshaweza kutinga na akiandika kwamba tumefurahi hamjafuzu. Lakini kumbuka kundi hilo alikuwepo Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudan, lakini pia alikuwepo MC Alger kutoka pale nchini Algeria, lakini pia alikuwepo Young Africans, lakini pia alikuwepo Tout Puissant Englebert Mazembe kutoka Kongo. Kwa hiyo timu ambazo zilikuwa zimeenda ilikuwa ni Al Hilal Omdurman lakini pamoja na MC Alger. Na kwenye ubao wa semaji, kwa maana ya kwenye gari la semaji nyuma kabisa kule ameweza kuweka ubao huo, ama ubao huo umeweza kusomeka vizuri kabisa, huku akiweka ubao ubwela, akiweka mashabiki wa Simba pale akionyesha kwamba amefurahi, lakini pia yeye akionekana katika picha pale akiwa anatabasamu na akiandika kwamba tumefurahi hamjafuzu. Yes, ubao wa semaji, mabango la semaji likasomeka hivyo. Hizi tano hazikuishia kuwasema mashabiki na wapenzi wa Young Africans peke yake, bali akaenda mbali kabisa kuelekea kwenye ile kauli ambayo aliitoa kocha mkuu wa kikosi cha wananchi Young Africans kuhusiana na ligi kuu soka kandanda Tanzania bara kwamba ni ligi dhaifu. Sasa Ahmed azungumza kwamba kocha Ramovic anapaswa kuomba radhi kwa kuita ligi yetu Tanzania ligi dhaifu na au afukuzwe kabisa kwa sababu ligi yetu sio dhaifu. Mbona amekuja kufundisha huku kama ligi yetu ni dhaifu? Lakini pia kama ni ligi yetu dhaifu, kwa nini anashindwa kuwafunga hata Tout Puissant Englebert Mazembe kutoka pale nchini Kongo? Lakini pia kuweza kutoweza kuwa Al Hilal Omdurman, kwa nini aseme ligi yetu ni dhaifu? Kwa nini asiseme kwamba yeye ameshindwa kazi ama yeye kibarua chake kinamshinda na sio kusema kwamba ligi yetu ni dhaifu? Sasa kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally ni kwamba afukuzwe kazi ama aombe radhi kwenye hii kauli ambayo amezungumza kwamba ligi yetu ni ligi dhaifu, kwa maana ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara, kwa maana NBC Premier League, yeye anadai kwamba ni ligi dhaifu, akisema kwamba bwana Rama amekosea, kwa maana Sead Ramovic ambaye huyu ni kocha mkuu ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans ambaye amechukua mikoba ya Miguel Angel Gamondi. Sasa shughuli inaanzia hapo kwamba mambo yanaanza kuwa mengi sana, lakini pia baadhi ya wananchi wakimvaa, lakini pia kukiwa kuna mjadala kwamba wana Simba wanasema kwamba semaji yuko sawa, Sead Ramovic anapaswa kuomba msamaha, lakini pia wengine wakisema kwamba hapaswi kuomba msamaha, Sead Ramovic yuko sawa na anapaswa kuzungumza kile ambacho anapaswa kuzungumza kama kocha, lakini wengine wakisema kwamba okay, haipaswi kuzungumza hivyo kama kocha mkuu na kikosi cha wananchi Young Africans. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kujiri, lakini pia hicho ndicho ambacho kinaendelea kutokea kwa ukaribu kabisa kwenye hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwa kina kabisa, tambo ambazo wanakuja nazo Simba Sports Club kuelekea hatua ya robo finali ambayo wameweza kufuzu ya kombe la shirikisho barani Afrika. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.